Raila Amolo Odinga. Raila ni nani katika ardhi ya Kenya? Jina Raila linapotajwa basi kila mtu hufahamiana nalo ndani ya Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Huku siku zake kuu zikumbukwayo na dunia nzima kwa ujumla kwenye maandamano nchini Kenya. Na pia alishawahi kuhudumu kama waziri mkuu wa kwanza wa Kenya. Leo acha tuchimbe historia yake kwa kina. Mwandishi na msimulizi wa simulizi hii ni Kevin Wekesa. Bwana Odinga anayejulikana kwa wafuasi wake kama Agwambo, kumaanisha mwenyekiti au mtu wa kushangaza kwa lugha yake asili ya Dholuo. Raila alizaliwa Januari tarehe 7 mwaka 1945 magharibi mwa Kenya katika mkoa wa Nyanza. Ni kiongozi wa chama cha Orange Democratic Movement kwenye mabano ODM. Ni kawaida kuwasikia wafuasi wake pia wakimuita Baba. Jina hilo Baba limetoa umaarufu sana nchini Kenya. Linapotajwa basi wafuasi wake humiminiwa na furaha toka moyoni kuonesha upendo kwake. Bwana Odinga mwenye umri wa miaka 78 mwaka huu wa 2023. Kwa sasa amekuwa miongoni mwa viongozi watano wanaojiita Pentagon ambao waliongoza muungano wa umoja wa vyama vya upinzani National Super Alliance, yani kwenye mabano NASA, mnamo mwaka wa 2017. Alikuwemo na Bwana Kalonzo Musyoka, makamu wa rais wa zamani na kiongozi wa chama cha Wiper, Bwana Musalia Mudavadi, makamu wa rais wa zamani na kiongozi wa chama cha ANC, Bwana Moses Wetangula, kiongozi wa chama cha Ford Kenya, na Bwana Isaac Ruto, kiongozi wa chama cha CCM. Jaramogi Oginga Odinga ndiye babake Raila Amolo Odinga. Raila aliishi kukamatwa na kuachiliwa mara kwa mara tangu mwaka 1982 hadi mwaka 1991 kwa harakati zake za kupigania mageuzi wakati wa muhula wa pili wa utawala wa Rais Daniel Arap Moi. Kwenye baadhi ya hotuba zake amekuwa akisema anataka kuleta mageuzi ya kisiasa na pia kumaliza ufisadi nchini Kenya. Alichangia kubadilisha katiba ya mwezi Agosti mwaka 2010. Aliongoza kampeni ya mwaka 2007 kwa shingo upande kukubali ushindi wa Rais Mwai Kibaki katika uchaguzi uliokumbwa na utata, ghasia na mauaji ya kila aina. Aidha, mwezi Agosti wa mwaka 2017 uchaguzi ulipofanyika, tume ya uchaguzi ilitangaza kwamba alikuwa ameshindwa na Rais Kenyatta. Alipinga matokeo hayo, akapeleka kesi mahakamani. Mahakama ya juu na uchaguzi huo ukafutiliwa mbali na uchaguzi mpya kuandaliwa tarehe 26 Oktoba mwaka huo huo tu. Lakini Bwana Odinga alisusia uchaguzi huo akisisitiza kwamba mageuzi yalihitajika katika tume ya uchaguzi kabla ya uchaguzi huru na wa haki kufanyika. Mahakama ya juu ilipoidhinisha kuchaguliwa kwa Bwana Kenyatta na baadaye akaapishwa tarehe 28 Novemba mwaka huo tu. Bwana Odinga alisema kamwe kwamba hamtambui Rais Kenyatta kama kiongozi aliyechaguliwa na wananchi wa Kenya. Hapo ndipo alipanga njama ya maandamano, ghasia na kila aina zilizotokea, watu kupoteza maisha kwenye maandamano, mali na biashara za Wakenya ziliharibiwa. Mvutano kati ya polisi na raia ambapo hadi sasa bado maandamano yanaendelea nchini Kenya kwenye upinzani wa serikali mpya. Ni mimi Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii.
The Globe Documentary.